Na msikilizaji, ni taarifa za Mwanga wa MBCI unazoendelea kupokea moja kwa moja kupitia MBCI Radio.
Unasikiliza Mwanga wa MBCI Radio, matukio ya hivi punde hapa nchini na kimataifa.
IEBC imekutana na washikadau mbalimbali katika kaunti ya Turkana kwa kikao cha kuhamasisha umma kuhusu usajili wa wapiga kura na kueleza hatua zilizopigwa katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Mkutano huo ulifanyika mjini Lodwar ambapo wakazi walitoa wito kwa serikali kuongeza rasilimali na fedha zaidi kwa tume hiyo ili kuiwezesha kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Diana Muhwana na maelezo kwa kina.
Washikadau mbalimbali pamoja na wakazi wa Turkana wamekutana leo Alhamisi mjini Lodwar ili kuhamasishwa kuhusu usajili wa wapiga kura na utendakazi wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC. Hafla hiyo iliongozwa na mkurugenzi mkuu katika usajili wa wapiga kura kwenye tume hiyo, Joyce Ekwam, ambaye amesema kuwa wamekutana kutoa mafunzo kwa wakazi, kwani wengi wao bado hawajahamasishwa kikamilifu kuhusu utendakazi wa IEBC na mchakato wa usajili wa wapiga kura.
We are here today to meet with stakeholders in Turkana County. We have exposed to them where we are at as far as the voter registration targets and enrollments are concerned, and we have agreed together with the people who attended this meeting that there are things that each one of us needs to do.
Wakazi hao kwa upande wao wameelezea changamoto ya idadi ndogo ya maafisa wa IEBC wanaosajili wapiga kura, jambo linalozuia wakazi wa mashinani kujisajili ipasavyo, wakiwemo watu wenye ulemavu. Hivyo wametoa wito kwa serikali kuzingatia wafikiwe ipasavyo.
We do not have voter educators for the PWDs. Most of them are just normal people who do not know, they have not even interacted with people with disabilities.
Aidha, washikadau hao wametoa wito kwa vijana kujitokeza kwa wingi kujisajili kama wapiga kura, wakisema hatua hiyo italeta utofauti na mabadiliko chanya katika uongozi. Vijana wamehimizwa kuchukua vitambulisho vyao mara vinaporejeshwa ili wajisajili badala ya kulalamika kuhusu uongozi mbaya pekee.
IDs ziko na vijana hawachukui IDs. We are reliably informed that the IDs are lying either at Huduma centers or at the chiefs camps.
Watoto wa Gen Z mwende mregister kura, hivyo ndio mtaamua vile nchi itaenda. Ukikaa nyumbani, wale wazee mnasema watarudi tu because hao wanafuata sheria.
Wakazi hao vilevile wameitaka serikali kutenga fedha na rasilimali zaidi kwa tume ya IEBC ili kuiwezesha kufika mashinani na kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kujisajili kama wapiga kura.
Mnataka mchaguliwe vizuri na mnapeana pesa mingi kwa activities ambazo hazina maana katika nchi ya Kenya. Patieni IEBC pesa. Let them have funds so that they can roll elections.
Nikiripotia Mwanga wa MBCI Radio, jina langu ni Diana Muhwana.
Naam. Shukrani sana Diana Muhwana, na kwa taarifa yake Diana Muhwana ndipo tunatia nanga kwenye Mwanga wa MBCI awamu ya saa 1 jioni leo.